Karibisha mchungaji tuje tusaidiane kwa dakika chache ili tukaweze kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nimshukuru Mungu siku hii ya leo kwa sababu ametupa nafasi na fursa ili tukakuje katika hekalu lake. Amen. I am going to read the book of Acts, Acts chapter number 28. Acts 28, Matendo ya Mitume, chapter 28, verses 1 to 6.
Matendo ya Mitume 28:1 hadi 6.
That is where we are going to listen
Hapo ndipo tunaenda kusikiza
what God has prepared for us.
kile Bwana ameandaa kwa ajili yetu,
Then we will pray.
na kisha tutaomba.
The Bible says, and when they were escaped, then they knew that the island was called Melita.
Biblia inasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
And the barbarous people showed us no little kindness, for they kindled a fire and received us, everyone, because of the present rain and because of the cold.
Wenyeji wakafanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
And when Paul had gathered a bundle of sticks and laid them on the fire, there came a viper out of the heat and fastened on his hand.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamsonga songa mkononi.
And when the barbarians saw the venomous beast hung on his hand, they said among themselves, No doubt this man is a murderer, whom though he has escaped the sea, yet vengeance suffered not to live.
Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
And he shook off the beast into the fire and felt no harm.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Howbeit they looked when he should have swollen or fallen down dead suddenly. But after they had looked a great while and saw no harm came to him, they changed their minds and said that he was a god.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We thank God for this day
Tunashukuru Mungu kwa siku hii,
because he is a faithful God.
manake ni Mungu mwaminifu.
You are not here by accident.
Hauko hapa kiajali,
You are here by a reason and a purpose.
uko hapa kwa makusudi na sababu.
And I am going to talk about
Na naenda kuzungumzia
when you are of God.
ukiwa ni wa Mungu.
When you are of God.
Wakati ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, wewe ukiwa mcha Mungu,
When you are of God, there are things that happen and there are things that God helps you in.
kuna vitu vinavyofanyika na kuna vitu ambavyo Mungu anakusaidia wewe ukiwa ndani.
To be of God simply means to be fully devoted to God,
Kuwa mtu wa Mungu inamaanisha kwa kujitolea kabisa kwa Mungu,
living in accordance to His will.
kuishi kulingana na mapenzi yake.
For you to be To be of God,
Wewe ili uwe mtu wa Mungu,
you must be fully devoted to God
lazima uwe umejitolea kabisa kwa Mungu
and live a life that is according to His will.
na uishi maisha ambayo yanalingana na mapenzi ya Mungu.
And we have read the book of Acts
Na tumesoma kitabu cha Matendo
with a short story of Paul.
ikiwa na hadithi fupi ya Paulo.
Paul being a servant of God,
Paulo akiwa mtumishi wa Mungu,
a man that before was not good,
mtu ambaye mwanzoni hakuwa mzuri,
then God transforms him
kisha Mungu akamfanyia mageuzi
and he begins to walk with God.
na anaanza kutembea na Mungu.
And while he is walking with God,
Na akiwa anatembea na Mungu
he found himself
akajipata
when he had been escaped
alipokuwa ameepuka,
and found himself with people.
na akajipata na watu,
And those people, the Bible says, received him.
na hao watu Biblia inasema wakampokea,
And even after receiving him,
na hata baada ya kumpokea
they kindled some fire
wakawasha moto.
because it was raining and it was full of cold.
Manake kulikuwa kunanyesha na kulikuwa na baridi mingi,
And he was also running
na pia alikuwa anaepuka.
because things was not okay where he was.
Manake mambo hayakuwa mazuri mahali alikuwa.
And so these people received him.
Kwa hivyo watu hao wakampokea,
And when they received him, together with others, the Bible says that they were there.
na walipompokea pamoja na wengine, Biblia inasema kwamba walikuwa hapo,
And Paul fetched some firewood.
na Paulo akasanya kuni,
And after fetching some firewood, he placed them on the fire.
na kisha sanya kuni akaziweka kwenye moto,
And when the fire was too hot,
na moto ulipokuwa mkali,
then a viper came out of it
nyoka akatoka kwenye hiyo moto
and cling into his hand.
na akauuma mkono wa Paulo.
And Paul never changed his mind.
Na Paulo hakubadilisha mawazo yake,
And there were expectations of those people.
na kulikuwepo na matarajio ya watu hao.
They knew that eventually this man would die.
Walijua mtu huyu atakufa.
Lessons that we learn.
Masomo analojifunza hapo.
This man was armed by this vapor.
Huyu Paulo alikuwa yeye ameumwa na nyoka,
But nothing happened to him.
lakini hakuna kilichofanyika kwake.
He simply shook it off
Yeye aliweza tu kutingiza ikatoka na ikaanguka kwenye moto.
and fell on fire. If you've ever been bitten with a snake,
Kama umewahi umwa na nyoka,
you will understand what it is.
utaelewa hii ni nini.
At some times back,
Wakati mwingine hapo nyuma,
when I was a young boy, I went to fetch firewood,
nikiwa kijana mdogo, nilienda kutafuta kuni kama vile Paulo alivyofanya.
just as Paul did. And when I went to fetch firewood,
Na nilipoenda kutafuta kuni,
then I found my left hand, left leg,
nikapata mguu wangu wa kushoto
inside a deep hole.
ukiwa katika shimo refu, na nikitoa mguu,
And when I removed it, I began to journey on, going on, fetching firewood.
mimi nikaendelea na safari ya kutafuta kuni.
Within no minute, I had something that has bitten my leg
Kwa dakika chache nikasikia kitu kilichokuwa kimeuma mguu wangu na ikatoroka.
and ran away. It was a black one.
Ilikuwa ni nyoka ile nyeusi.
So when I realized that, I was a young boy and I had an elder cousin.
Nilipogundua hiyo, nilikuwa kijana mdogo, na nikasikia, nikamwambia ndugu, kazini yangu, kazini mkubwa, na akanichukua
Then he took me and teared a lasso
na akararua leso
and wrapped it around.
na akafunga upande wa juu wa mguu,
And it never harmed me, yes.
na hapo haikunidhuru.
But when you are bitten by a snake,
Lakini ukishaumwa na nyoka
you don't feel anything at that moment.
hauhisi chochote wakati huo,
You don't feel anything.
hauhisi chochote, hamna mchungu kabisa,
Hakuna uchungu. It is just okay.
ni kawaida tu, iko sawa.
But after 10 or 15 minutes,
Lakini baada ya dakika 10 ama 15
you will be crying like a little baby.
utakuwa unalia kama mtoto mchanga.
So I was taken to the hospital.
Kwa hivyo nilipelekwa hospitalini.
And then they removed the teeth.
Kwa hivyo wakatoa ile meno.
That is when I discovered when you are bitten by a snake,
Hapo ndipo nikagundua kwamba ukiumwa na nyoka
they remove They leave a teeth on it.
Inawacha hapo meno yake.
So it was taken off.
Kwa hivyo ikaondolewa
And I was okay and back home.
na nikawa sawa nikirudi nyumbani.
So Paul was in that scenario.
Kwa hivyo Paulo alikuwa katika hali hiyo.
The Bible says that even when they thought
Biblia inasema kwamba hata walipofikiria
that Paul was going to die,
kwamba yeye atagaagaa afe,
God preserved his life.
Mungu aliyaweza kuyaweka maisha yake.
We need to trust God's promises.
Unafaa kuamini ahadi za Mungu.
God had promised Paul
Mungu alimwahidi Paulo
that he will go to Rome.
kwamba ataenda Rumi.
So it was not about the snake.
Kwa hivyo haikuwa kuhusu nyoka,
It was about for those people to believe
ilikuwa ili watu hao waamini
that this was the servant of God.
kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
When you are of God,
Kama wewe ni wa Mungu,
God preserves your life.
Mungu anayeweza kuhifadhi maisha yako.
Turn hardship.
Hiyo ugumu, anageuza ugumu,
Turn hardship. Turn hardship into opportunity.
anageuza ugumu ili ikuwe ni nafasi
The snake bite
ya nyoka kumuuma.
became an opportunity to demonstrate God's power
Baada ya kuumwa na nyoka, ilikuwa ni nafasi ya kuelezea nguvu za Mungu ambayo ilileta ufifio.
that brought revival. Turn hardship into opportunity.
Inabadilisha ugumu kuingiza katika hatua ya kufanikiwa.
The snake bite became an opportunity
Kuuma na nyoka ilikuwa nafasi
to demonstrate God's power to bring revival.
ya kuelezea nguvu za Mungu ili kuleta uvivio.
The Bible says that after he was bitten by that snake
Biblia inasema kwamba baada ya kuumwa na hiyo nyoka,
and he had shook it off,
na yeye alikuwa ametingiza ikatoka,
then the time came that he made a chief
wakati ukafika ambapo alikutana na chifu
that was sick and ailing.
ambaye alikuwa mgonjwa na anaumia,
And when he prayed for him,
na alipomwombea akapona.
he was healed. Then again, people were brought
Kwa hivyo tena watu wakaletwa kwake,
unto him. He prayed for them and they were healed.
akawaombea na wakapona.
So when you are of God,
Kwa hivyo ukiwa wewe ni wa Mungu,
you need to turn the hardship
unafaa kugeuza ugumu kuwa nafasi ya kupenya.
into opportunity. Praise be to Jesus.
Bwana asifiwe.
The world watches. The world watches.
Dunia inatazama.
The people watched expecting Paul to be dead.
Watu walitazama wakingojea Paulo afe,
But Paul lived.
lakini Paulo akaishi
And he did a lot of miracles.
na akafanya miujiza mingi.
When you are called by God,
Ukiwa umeitwa na Mungu,
when you are of God, there are things that happen.
wewe ukiwa wa Mungu, kuna mambo yanayofanyika.
But even though people think that you are dead,
Lakini hata watu wakifikiria wewe ni wa kukufa,
God lifts you up in his power.
Mungu anakuinua juu kwa nguvu zake.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Benefits.
Faida, faida.
Benefits. When you are of God, you enjoy protection.
Wewe ukiwa ni wa Mungu, unasherekea kuzungukwa na Mungu ama kuzingirwa.
When you are of God, you enjoy protection.
Wewe ukiwa ni wa Mungu, unafurahia ulinzi,
You are protected by God.
unalindwa na Mungu.
When Peter was in jail,
Wakati Petro alikuwa kwenye gereza karibu kuuawa, Biblia inasema
about to be killed, the Bible says that in the jail, because he was of God,
kwamba kwenye gereza, kwa sababu alikuwa ni wa Mungu, malaika akatumwa
the angel was sent to take care of him and even to take him out of jail because he was of God.
ili kumshughulikia na hata kumuondoa kwenye gereza, kwa sababu alikuwa ni wa Mungu.
It is my prayer today that you be of God, that when you are in trouble, the angel will appear and take care of you.
Ni ombi langu leo kwamba uwe wa Mungu, kwamba ukiwa katika shida, malaika atatokea na aweze kukulinda.
The angel will appear and answer your problems.
Malaika ataonekana na ajibu shida zako.
When you are of God,
Wewe ukiwa wa Mungu,
there is hope.
kuna matumaini.
Paul was full of hope.
Paulo alikuwa amejaa matumaini.
He never complained about the viper,
Hakulalamika kuhusu nyoka,
but he kept on
lakini aliendelea
knowing that there was hope
akijua kuna matumaini
in whom who called him.
kwa yule aliyemuita.
When you are of God,
Wewe ukiwa wa Mungu
you enjoy peace and joy.
unafurahia amani na furaha.
You enjoy peace and joy.
Unafurahia amani na furaha.
When we talk about protection,
Tukizungumzia kuhusu kulindwa,
you can refer to the book of Acts,
unaweza angalia kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 12, verse 6 to 7.
12:6-7.
Then when we go,
Alafu tukienda,
when you are of God, you enjoy peace and joy.
ukiwa wa Mungu unafurahia amani na furaha.
You can check it in the book of Daniel, chapter number 3,
Unaweza kupata kwa kitabu cha Danieli
verses 16 to 18.
3:16 hadi 18.
When Shadrach, Meshach, and Abednego,
Wakati Shadraki, Meshaki na Abednego
they were taken into the hot fiery furnace,
walipoingizwa kwenye tanuru la moto,
they had a lot of peace in within them.
walikuwa na amani kubwa ndani mwao.
To an extent, they told the king
Kufika kiwango wakaambia mfalme
that we need not to answer you into this matter.
kwamba hatuhitaji kukujibu katika hali hii.
If the God we worship
Kama Mungu naye muabudu atatujibu sisi, ni sawa,
will answer us, it is okay. And even if he doesn't show up,
na hata asipoonekana ni sawa pia.
it is okay. When you are of God, the Bible says that when they were thrown into the fiery furnace,
Ukiwa wewe ni wa Mungu, Biblia inasema walipotupa kwenye tanuru la moto,
people thought that they would die.
watu walifikiria watakufa,
But even in the hot furnace,
lakini hata kwenye moto mkali
the angel appeared.
malaika alionekana.
We refer him as a fourth man
Tunamjiita kama mtu wa nne,
because they were of God.
manake alikuwa wa Mungu.
It is my prayer today that you be of God, that when you are in a challenge, when people are questioning your faith,
Ni ombi langu leo kwamba uwe wa Mungu, ili ukiwa kwenye changamoto, wakati watu wanauliza maswali imani yako,
then God will come forth
basi Mungu akajitokeze
as the fourth man in your fire,
kama mtu wa nne kwenye moto wako, kwa sababu wewe ni wa Mungu.
because you are of God. I am concluding.
Ninamalizia.
When you are of God,
Wewe ukiwa wa Mungu
you have divine power in you.
una nguvu za kiungu ndani mwako.
That is why Paul was not troubled.
Hiyo ndio sababu Paulo hakusumbuka.
He simply shook off the snake
Yeye alitingiza tu nyoka ikatoka kwa mkono
and he was okay.
na akawa sawa.
He has a divine power in within him.
Yeye alikuwa na nguvu za kiungu ndani mwake.
And it is my prayer again that God may give us that divine power,
Na ni ombi langu tena kwamba Mungu akatupatie hiyo nguvu ya kiungu,
that even when we face such challenges,
ili hata tukikumbana na shida kama hizo,
when we are serving our Maker,
tukiwa tunamtumikia Mungu wetu,
He will always be there to help us.
yeye atakuwepo kutusaidia.
The divine power will be able to heal.
Nguvu ya kiungu itakuwepo kuponya.
The divine power will be able to restore.
Nguvu ya kiungu itaweza kurejesha.
The divine power will be able to protect.
Nguvu ya kiungu itaweza kulinda.
When you are of God,
Wewe ukiwa wa Mungu,
salvation is experienced.
wokovu inaonekana.
When you are of God, salvation is experienced.
Wewe ukiwa wa Mungu, kuokoka inaonekana.
The Bible says in the book of Acts, chapter 16, verses 30, that when Paul and Silas
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo mlango wa 16 mstari wa 30 kwamba wakati Paulo na Sila
had prayed and praised
walipokuwa wameomba na kusifu
in the jail,
wakiwa kwenye gereza, Biblia inasema
the Bible says that the doors were open and the chains were broken.
kwamba malango yalifunguliwa na minyororo zikakatika.
And when it happened, the soldier who was taking care of them
Na ilipofanyika, mlinzi aliyekuwa anawalinda
thought that they had ran away,
akafikiria wameshatoroka,
and he took a sword to kill himself.
akachukua kisu ili ajiue.
And the Bible says, then Paul cried loudly
Na Biblia inasema Paulo akapaza sauti kuu na akamwambia
and told him not to kill himself
kwamba usijiue,
because they were inside.
kwa sababu walikuwepo ndani.
The doors were open, the chains are broken, but they are inside.
Milango zilikuwa wazi, nyororo zimeanguka, lakini wapo ndani.
Why?
Kwa nini?
Salvation was knocking.
Kuokoka ilikuwa inabisha.
When the man saw what had happened,
Yule alipoona kile kilichokuwa kimefanyika,
he ran and fell before Silas and Paul
akakimbia na kuanguka mbele ya Paulo na Sila,
and asked, what can I do
na akasema, naweza kufanya nini ili niokoke?
to be saved? When you are of God, there are things that begin to happen
Wewe uko wa Mungu, kuna vitu vinavyoanza kufanyika
to God to know, for people to know that God is with you.
ili watu wajue kwamba Mungu yuko na wewe.
And when you are of God, no matter what you go through,
Na wewe uko wa Mungu, haijalishi unalopita ndani,
you will always come out well.
wakati wote utatoka salama.
When you are of God, even when you are dying of hunger,
Ukiwa wa Mungu, hata kama unakufa njaa,
God will always sustain you and eventually send and help.
Mungu atakuweka na baadaye atatuma usaidizi.
When you are of God, even when you are forgotten, when you are remembered, everybody come and knows that you are remembered.
Wewe ukiwa wa Mungu, hata kama umesahaulika, ukikumbukwa, kila mtu atakuja na kujua umekumbukwa.
And that is why the Bible says, when the snake was on his hand,
Na hiyo ndio sababu Biblia inasema kwamba wakati nyoka ilikuwa mkononi mwake, watu walidhani anaenda kufa,
people thought that he was going to die and even concluded that he was a murderer.
na wakamalizia ukisema ni muuaji.
But Paul never complained because he was of God.
Lakini Paulo hakulalamika, maana yake alikuwa ni wa Mungu.
God sustained his life.
Mungu aliweza kuhifadhi maisha yake.
God sustained his ministry.
Mungu alihifadhi huduma wake.
God sustained his everything.
Mungu alihifadhi kila kitu chake.
And it is my prayer today that God will sustain us no matter what we will face.
Na ni ombi langu leo kwamba Mungu atatuhifadhi, haijalishi nini tunapitia, hata kama ni magonjwa, Bwana atatuhifadhi.
Even if it is sickness, God will sustain us. Even if it is lack, God will sustain us.
Hata kama ni kukosa, Bwana atatuhifadhi.
Even if it is what we face, God will sustain us.
Hata kama ni kile tunakumbana nacho, Bwana atatuhifadhi.
The Lord bless his word.
Bwana alibariki neno lake. Amen. God will sustain us. Father, in the name of Jesus, we thank you. We bless your holy name, King of glory.